Asubuhi imekucha. Leo kumepoa zaidi ya kupoa asubuhi mwanangu, hamna lori hata moja barabarani. Upande huu. Taa ni nyeupe.
Ni lile lile, yani la hapa Tazara, la Tazara hapa ni hizi naniliu kuruhusiwa kupita chini, hizi gari kwenda mjini kuruhusiwa kupita kwenda juu. Watu wanaona magari juu, bado tena mnawaruhusu chini. Yaani ili kosa la hapa linalofanyika hapa ni la kipumbavu sana. Basi watu wananiliu juu, ya nini wapite chini? Wanapata nini chini? Mimi wewe sielewi yani. Fungeni hiyo kabla haijafika hiyo ngazi, sababisha foleni. Yaani maana ya hapa Tazara ya hiyo flyover hata sioni, sio bora hata kule kidogo Kilwa Road. Yaani maana ya hapa hata sielewi. Yaani kuruhusu magari yale kupita chini kwenye barabara ya mwendokasi, magari yale ndio wanasababisha foleni pale, kwa sababu hakuna sababu hiyo, yaani sioni sababu pale, yaani gari kuruhusu yaani kupita mwendokasi katikati, yaani hamna, hawajui tu wanakera yani pale. Sasa traffic unaruhusu za nini? Fungeni hiyo barabara kwanza, mnaichosha, mnaiharibu. Fungeni, kwani kuna shida? Tena wana barabara ngapi? Wana barabara mbili chini, wana barabara juu. Sawa sawa pale. Shenzi, unaangalia na huyo mshenzi mwingine, angalie mpuuzi tu. Kama ushachelewa umechelewa tu.
Naona hapo utaratibu ulivyo mzuri. Ukijichanganya ukipita chini utachelewa, kwa sababu juu flyover. Yaani hapa wanafuata nanilio, yani wanafuata protocol. So pale Tazara hapa kidogo protocol inafuatwa. Kwa hiyo utaratibu hapa, kwa sababu unafuatwa, hauwezi kupita, kwa sababu watu washaekewa barabara ya juu, washaekewa barabara ya chini iliyo pembeni, bado tena wewe traffic hao hao ndio unawapa priority. Wale ambao hawana barabara ya juu wapi priority? Yaani pale Tazara bwana, sisi sipaelewi kabisa. Naona sio review pale, pale kuna tatizo. Aidha barabara imetengenezwa, magari ni mengi kuliko barabara, design imefeli, lakini hata kama imefeli still bado kwamba wale watu wana option ya barabara ya juu, na wapaje priority tena kupita kwenye mwendo kasi wale tena gari nyingi hizi za chini ndogo ndogo, tena ukianza kuziruhusu unazipa muda mrefu na kera sana pale Tazara, na muda unapoteza muda, hata sababu ya msingi haipo. Jioni barabara zote wanatumia. Kama mnaona kuna makosa rekebisheni tu, kama Kimara kule. Kimara mbona mmeongeza? Kwa sababu mnaona msongamano ni mkubwa, barabara imeongezwa mbili mbili, imekuwa hata nne tatu si nne. Kama na pale mnahisi mmekosea, barabara hazitoshi, ongezeni, na inawezekana, kwa sababu nafasi hiyo inakuwa tena watu wa juu, barabara za juu tena wanatumia, za pembeni chini wanatumia.
Unaona yule mwenye bajaji kule mbele kule, yule anaenda kuziba njia ile mpuuzi. Wale wenye bajaji wawili wale. Sababu njia hii ya express hii inayokubakia hii ndogo, yani inaweza kupita kismusi, ni pikipiki tu, bajaji hamna kitu. Bajaji ni kwenda kufunga tu hiyo njia, sipite, yani hawana sababu ya kupita kati yani. Ni akili sasa kijingajinga tu za bajaji, yani njia huwezi kupitisha bajaji katikati yani, kuzoeshana. Bajaji haiwezi kuchoma kati na ikasumbua mwingine, ni uongo kabisa yani. Huwezi kupitisha bajaji katikati hapa. Sasa kuna bajaji wengine akili zao haziko sawa. Namuona mwingine huyo hapa bajaji kaja akachomeka hapa. Sasa huku unapitaje? Unaona hizo bajaji, hizo gari na bajaji zilizotanua hapa kabisa hapa. Twende twende babu. Ah. Unazingua babu, nakwambia twende, unaogopa. Unaogopa nini? Angalia mbele kama fala bwana.
Kanzu wake badala ya kuendesha pikipiki unaendesha unaangalia angalia si kitu gani. Endesha pikipiki hiyo inasumbua mwanangu. Kwa leo inatosha. Kwa elimu kwa sasa, yangu inaishia.